بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Wallahu alazim. Sheikh Muhammad, namkaribisha leo Ustadh Muhammad Saidi Mtatu tolea mawaidha inshallah. Sheikh Said.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia sisi tukawa katika neema ya kuweza kufika katika majlisi kama hii kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni jambo la kushukuru sana ndugu zangu katika imani, kwani wapo wengi ambao walitamani kufika sehemu kama hii, lakini kwa makadirio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala wakawa ni wenye kushindwa kunyanyua mguu wao kuweza kufika sehemu kama hii. Lakini sisi Mwenyezi Mungu akatujalia tukafika sehemu kama hii. Tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba ziada ya uhai na uwezo wa kuweza kufika sehemu za kheri kama hizi. Ndugu zangu katika imani, kwa muda huu mchache kuna jambo ambalo nataka niwafikishieni. Jambo hili si geni kwa Waislamu kwa ujumla, ni katika njia ya kukumbushana, kwa sababu mwanadamu ni mtu wa kusahau. Basi pale ambapo ulikuwa umesahau, basi tukakumbushana, basi inakuwa ni kheri, na kama yupo ambaye alikuwa hajui, basi itakuwa ni faida kwake yeye Kuweza kufahamu hichi ambacho nitakuwa ni mwenye kukizungumza inshallah. Ndugu zangu katika imani, nilichokusudia kuzungumza leo, kuna mambo ambayo ni msingi, ni asili kabisa, inatakikana kila Muislamu aweze kufahamu. Yapo mambo ambayo inatakikana Muislamu asipitwe na mambo hayo, ima ni mwanamume au mwanamke, iwe ni mtoto ambaye amefikia kuweza kuelewa. Haya mambo ni muhimu kwake yeye kuyafahamu na kuyafanyia kazi, kwa sababu usipoyafahamu haya, basi wewe katika ibada zako inakuwa ni mtihani, kwa sababu utakuwa umekosa msingi ambao unakujenga wewe kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujua ibada ifanyike namna gani na uweze kukubaliwa matendo yako na vile vile kuweza kupata thawabu za kuweza kukuingiza katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake. Ndugu zangu, kuna mambo matatu kama nilivyosema kwamba ni maarufu, ni vitabu ambavyo vipo sehemu nyingi na hata hapa vipo. Katika kitabu kidogo kabisa Usulu Thalatha, misingi mitatu. Katika kitabu hicho tunayapata mambo ambayo inatakikana mwanadamu aweze kuyafahamu. Mambo hayo ni mambo yani, anasema kwamba maarifatu al-abdi rabbahu, ni mja kumjua Mola wake. Inatakikana mja amjue Mola wake ni nani na anahitajia nini kwake yeye na kwa nini amemleta yeye katika dunia hii, aje afanye nini. Hilo ni la kwanza ambalo tutakuja kulifafanua vizuri ili tuweze kuangalia kwamba ni sehemu gani ambayo tumepunguza na ni sehemu gani ambayo inatakikana tuweze kukazia. Jambo la pili, mwanadamu huyu anatakiwa aifahamu dini yake. Dini yake ni ipi? Na dini hiyo inamhitaji afanye nini katika hiyo dini? Na akifanya au akifata dini hiyo akaijua, atakuwa ni mwenye kupata manufaa gani katika dini hiyo? Na jambo la tatu, inasemekana kwamba inatakikana mwanadamu huyu aweze kumfahamu mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye ametumwa kwa nani na vile vile kuna haki gani kwake yeye kwa huyo mtume, na mambo mengi ambayo yanafuatia kuhusiana na kumjua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye amekuumba. Baada ya kwamba amekuumba, unatakiwa sasa wewe umfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye ambaye anakulea katika dunia hii, ndio anayekupa wahai, mbeni uhai, vile vile amekupa neema nyingi kama macho. Macho yanaangalia masafa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kuweza kuangalia bila kuweka chaji ya aina yoyote wala bila kulipa malipo ya aina yoyote. Unaangalia tangu pale ulipozaliwa, macho yanaangalia mpaka unaondoka katika dunia hii. Mwenyezi Mungu amekupa neema hiyo. Ukae miaka 50, 70, 100, zaidi ya 100, una hayo macho yanaangalia. Una masikio unasikia. Ni neema hiyo ambayo umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo huyu ndio anatakiwa tumfahamu. Unasikiliza mambo mengi katika masikio hayo.
Unasikia kilicho kizuri ukakifata, unasikia kile ambacho ni kibaya ukakikwepa. Ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo inatakikana tumfahamu, amekupa wewe. Unakuwa unanusa chenye harufu nzuri na chenye harufu mbaya. Hii ni neema ambayo amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na neema nyingine nyingi ambazo zimo katika kiwiliwili chako. Miguu unatembea, mikono unashika, na viungo vingine vingi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia uwe navyo. Ni neema hiyo. Ulipii hata siku moja kusema kwamba mkono wangu haufanyi kazi, ngoja nikalipie ili uweze kufanya kazi. Labda pale tu atakapokuwa ametaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekupa huo mkono aweze kukunyang'anya kwa njia moja au nyingine usifanye kazi. Lakini tunakiri kwamba tuna neema ziko nyingi sana ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa na tunazitumia bila kutoa gharama ya aina yoyote. Huyu ndio ambaye tunatakiwa tumfahamu, ndugu zangu katika imani. Lakini wanadamu walio wengi kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala wamejiweka mbali, na ndio maana baada ya kwamba wamekosa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala vile inavyotakikana, utakuta kumwabudu hawataki kumwabudu. Wakiambiwa kwamba huyu aliyekuumba anataka hivi, wanakanusha kutokana na kwamba hawamjui aliyewaumba ni nani na ana haki gani kwa wao. Neema za Allah ziko nyingi, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, kwamba ikiwa mtu atafikia kuzihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizompa, ima zikiwa katika kiwiliwili chake au zile ambazo anazitumia nje na kiwiliwili chake, huwezi ukazimudu kuzihesabu, ndugu zangu katika imani. Huwezi ukapata hesabu yake hata siku moja, huwezi. Kwa hiyo huyu ndio ambaye inatakiwa tumfahamu, mimi na wewe na watoto wetu na wake zetu na familia zetu kwa ujumla, natakiwa tumfahamu huyu ambaye ametupa neema kama hizo. Katika kitabu hicho, baada ya kwamba kumekuja swali, ni nani Mola wako? Akasema kwamba, asema Rabbi Allah alladhi rabbani wa rabba jamii alalamin bini'amihi wa huwa ma'budi laysa li ma'budun siwa. Anasema kwamba Mola wangu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye amenilea mimi katika maisha hayo uliyokuwa nayo, na vile vile akawalea watu wa ulimwengu mzima kwa neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye ambaye nastahiki mimi kumwabudu, sina wa kumwabudu asiyekuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natakiwa mwanadamu ajue kwamba hana wa kustahiki kumwabudu yeye isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Huyo ndiye ambaye sisi tunatakiwa tumwabudu. Na tukisema ibada, si kwamba labda mtu apeleke fikra katika swala tu, ndugu zangu katika imani, au katika somo tu, au katika funga ya aina yoyote ya sunna au ya faradhi au haji au somo. Hapana, ibada inaingia mambo yote yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda, anayaridhia. Ukazungumza na mwenzako vizuri kwa maneno yaliyo mazuri, wewe umo katika ibada. Ukafanya kazi ambayo ni halali ya kuingizia riziki ya halali, wewe umo katika ibada. Ukatembea kuja katika darasa kama hii, wewe umo katika ibada. Kwa hiyo haya mambo yote haya unatakiwa uyafanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usije ukafanya kwa ajili ya kitu kingine.
Hivi ndivyo inavyotakikana ndugu zangu katika imani, kwamba Muislamu ajue kwamba yeye anamwabudu Allah Subhanahu wa peke yake, na vile vile hana yeyote wa kuweza kumwabudu kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukirudi ndugu zangu katika imani, katika sisi Waislamu kabisa haswa, wapo Waislamu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Achilia hao ambao hawaabudu Mwenyezi Mungu, wanaabudu vitu vingine, lakini Waislamu wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wanaabudu na vitu vingine kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasimama mtu anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye ambaye tunayekuabudu na ni wewe tu ndiye ambaye tunakuomba msaada. Lakini ana kitu kingine ambacho anakiomba msaada, ima ni jini, ima ni mti, au ni jiwe, au ni chochote kile ambacho atakifanya kwamba anakielekea na kukiomba, makaburi na mambo mengine. Huyu Muislamu bado hajamjua Mola wake aliyemuumba, bado hajamuelewa aliyemuumba ni nani. Ndio maana akachanganya vitu hivi viwili, akamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaabudu kingine asiyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, vitu kama hivi inatakiwa sisi tuwafundishe watoto wetu. Baada ya kwamba sisi tumeshavielewa, watoto wetu tunatakiwa tuwafundishe kwamba Mola wao ni nani, aliyewaumba ni nani, na yuko wapi, na anataka nini kwa wao, ili na wao waweze kuchukua tauhidi kama hii ya kumjua Mola wao, waweze kumwabudu vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa masikitiko yaliyo makubwa, ndugu zangu katika imani, wengi katika watoto wetu hatuwafundishi katika mambo kama haya ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unachukua utaratibu mdogo kabisa kumwambia mtoto wako kwamba ni nani aliyekupa mkono huu, hajui, unamwambia kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani aliyekupa macho? Unamfundisha kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani aliyekupa masikio? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamzoesha mtoto mpaka kiasi kwamba ukimuuliza anakutajia majawabu yaliyo sahihi ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto mdogo akiwa na tabia kama hiyo, basi anakuwa nayo, basi huyo mtoto atakuwa ni mtu ambaye ni muwahid, atakuwa ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwamba Allah yuko wapi? Nakwambia Allah yuko juu. Mtoto anafahamu vitu kama hivyo, ndugu zangu katika imani. Tujitahidi ndugu zangu katika imani kupandikiza imani kama hii katika mioyo ya watoto wetu, ili waweze kukua na imani ambayo ni ya sawasawa ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ni vipi tutamjua Mola wetu huyu ambaye anastahili kuabudiwa peke yake? Tutamjua namna gani? Allah hatumuoni kwa macho yetu, tutamjua vipi? Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa dalili ya kuweza kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni alama zake ambazo ameziweka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na viumbe vyake ambavyo ameviumba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa alama ambazo zinatufahamisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo ni usiku ukiingia na mchana huu ambao tuliokuwa nao na jua hili ambalo linatuangazia na mwezi huu ambao tunauona. Hizi ni alama miongoni mwa alama za kujulisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Ni nani ambaye anabadilisha mchana kwenda usiku, akabadilisha usiku kwenda mchana, asubuhi kwenda mchana mpaka jioni? Ni nani anayefanya kazi hiyo ndugu zangu katika imani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani ambaye analitoa jua upande wa mashariki kwenda magharibi, Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiyo anayefanya kazi hii. Hakuna mwingine ambaye anaweza kufanya kazi hii, ndugu zangu katika imani, katika binadamu au katika kiumbe cha aina yoyote. Alitoe jua sehemu fulani kulipeleka sehemu fulani, hakuna. Kwa hiyo hizi ni alama tosha kabisa kwa yule ambaye ni mwenye kuzingatia kujua kwamba yupo ambaye ameviumba hivi vitu ambavyo anavipeleka vile anavyotaka yeye alivyoviumba, si mwingine ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu katika imani. Na katika viumbe ambavyo ameviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia mbingu hii, ndugu zangu katika imani, hakuna sehemu yoyote ambayo ina nguzo. Sehemu pana kabisa, hakuna nguzo ambayo unaiona wewe. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake ameweka vitu kama hivi. Tena mbingu sio moja, ziko saba kwenda juu. Na ardhi hii ambayo tunaikanyaga, ndugu zangu katika imani, kuna ardhi ziko saba kwenda chini. Si tunatembea juu, tunajenga majumba juu, tunaendesha magari juu, kila kitu kiko juu. Lakini hata siku moja hujawahi kuona kwamba kumetitia kutokana na majengo, labda atoe mtihani yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala sehemu hiyo kwa ajili ya kuwapa binadamu mazingatio kwamba inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya lolote katika ardhi hii. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayatihi al-layl wan-nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shams wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa alama zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kufahamu kwamba yupo, anasema kwamba ni huu mchana na usiku na jua na mwezi. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kwamba amekutajia kwamba alama za kujulisha kwamba yeye yupo, usiku na mchana, jua na mwezi, akakwambia kwamba usije ukasujudia jua wala mwezi, hivi ambavyo ameviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, usije ukatokea siku moja ukasujudia jua wala mwezi. Akasema kwamba msujudieni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ameviumba hivi vitu, ikiwa kweli nyinyi ni wenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, Allah akizungumza vitu kama hivi, wapo watu ambao wanaabudu usiku, watu wanaabudu mchana, watu wanaabudu jua na mwezi na vingine vingi kabisa ambavyo wanaviabudu. Mimi nakumbuka nyumbani, nadhani mpaka hivi leo watakuwepo ambao wanafanya kazi hiyo, au wanajiita kwamba ni waganga wa kienyeji wa kishirikina, wanafanya kazi. Ikifika asubuhi tu, jua likianza kuchomoza, wanaanza kulitukuza jua. Wallahi mimi nakwambia, niwahi kusikia kwa masikio yangu, sio kwamba labda naambiwa na mtu. Wanalitukuza jua kulipa sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema kwamba kuliambia hilo jua, ewe ambaye unalea mayatima, wewe wenye kuwalea wale wenye huzuni, tunakuomba kuanzia muda huu mpaka pale utakapokuwa ni wenye kuchomoa kuzama, utuweke katika usalama, tusipatwe na madhara ya aina yoyote, na maneno mengi ambayo ya kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wanalitukuza jua kwa maana kwamba wanaliabudu kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni maneno ambayo yanastahili ambiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini maneno hayo yakapelekwa kwenye jua. Ndugu zangu katika imani, ni maneno ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio maana Allah akasema kwamba hivi vitu ambavyo usiku na mchana, jua na mwezi, msije mkavisujudia, msujudini Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameviumba hivi vitu. Na visa vingi tu ukiangalia wakati wa Ibrahim alayhi salam, vitu kama hivi vilikuwa vipo. Wanaabudu jua, wanaabudu mwezi, na mambo mengi ambayo walikuwa wanayaabudu. Kwa hiyo yule ambaye amekosa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala vile inavyotakikana, ndugu zangu katika imani, anarudi anaanza kuabudu kingine kisichokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kutokana na kwamba upungufu wa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na akaabudu na kitu kingine pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, inatakikana sisi katika hivi alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameviumba kwa ajili yetu tuweze kuvitumia kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameviumba hivi vitu si tuwe na mazingatio kuweza kujua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo na yeye ndio anayestahili kuabudiwa, hakuna mwingine ambaye anafaa kuabudiwa, ndugu zangu katika imani, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kujulisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo ni dalili hizi ambazo tumezitamka, na sio hivyo tu, hata wewe mwenyewe ukichukua vitu vya kawaida tu, hivi viti ambavyo tumevikalia hivi, unaweza kuniambia kwamba hivi vimekuja tu, hakuna aliyevitengeneza? Hapana, yupo aliyovitengeneza. Hivi vyombo ambavyo tunavitumia hivi vya kupazia sauti, hivi vya kurekodia, unaweza kuniambia kwamba hakuna aliyetengeneza? Hapana, yupo aliyetengeneza, ambaye ndio mwanadamu. Je, katika hiki mathalan jua, mwezi, usiku, mchana na vingine vingi, mbingu, ardhi, asipatikane aliyetengeneza, ndugu zangu katika imani? La, yupo aliyetengeneza na ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mwanadamu anatakiwa ajue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mlezi wake, ndiye ambaye anampa kila jambo ambalo analihitajia. Pumzi unavuta bure, hakuna kulipa. Unakula chakula unapeleka tumboni, huna mashine ya kuweza kusema kwamba labda kuna mashine tumboni anasaga. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea mfumo mzima bila wewe kutoa chochote. Yeye anataka umwabudu tu, basi utakuwa umetimiza yale ambayo unatakiwa yafanye kwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hivyo ndivyo inavyotakikana mwanadamu aweze kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kipengele ambacho kilikuwa kinasema kwamba yeye ni mwabudiwa wangu, sina yeyote wa kuweza kumwabudu kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema kwamba al-khaliqu hadhihi al-ashya huwa al-mustahiqu lilibada, kwamba muumbaji wa hivi vitu vyote alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuliovitaja na ambavyo hatujavitaja, anasema kwamba huyo ndiye anayestahili kufanyiwa ibada peke yake. Hakuna mwingine ambaye anastahili kufanyiwa ibada isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Allah peke yake, ndugu zangu katika imani. Lakini watu wanapeleka ibada katika majini, katika miti kama tulivyosema, na makaburi, sehemu mbalimbali ambazo wamejiwekea wenyewe kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya ibada hizo ambazo hazistahiki isipokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu aliyetuneemesha neema hizi ndiyo yule ambaye anastahiki kufanyiwa ibada, na hakuna yeyote ambaye anastahiki kufanyiwa ibada pamoja naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa kufanya ibada tu, ibada peke yake. Na tukisema hivyo, Mtu anaweza akasema kwamba mbona tunafanya biashara, mbona tunalima, mbona tunafuga, mbona tunafanya kadha wa kadha, na yeye anasema kwamba ametuumba kwa ajili ya ibada tu. Kama ulitangulia kusema kwamba ibada imekusanya, ndugu zangu katika imani, al-ibada ismu jami, kwamba ibada ni jina ambalo limekusanya yale ambayo anayaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala na anayapenda. Sasa wewe utaangalia, je, kufanya biashara ya halali ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analipenda? Naam. Kulima ili upate riziki ya halali umwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo analipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala? Naam. Kufuga wanyama ambao ni wa halali ili uweze kupata riziki umwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo analipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala? Naam. Na mengine mengi ambayo yamo katika ibada. Kama hivi mtu amekuja kusoma, yuko darasani anasikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, umo katika ibada. Ni nia yako ndiyo ambayo itakutofautisha wewe kwamba uko katika ibada au si katika ibada. Ndio maana kila siku tunaambiwa kwamba tuwe tunajadidisha nia zetu, kwamba unatoka nyumbani unakuja darasani unanuia kabisa, naenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nikaelimike, nijue maneno ya Allah na ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukawa namna hiyo, unatembea mpaka unafika hapa, unakaa kwa muda uliokaa, unarudi nyumbani kwako, wewe umeshapata thawabu na uko katika ibada. Unaenda katika biashara yako, unatia nia yako kwamba naenda kufanya biashara, naenda kufanya kazi, nipate riziki ya halali, niweze kula na mimi na familia yangu, tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na nia hiyo, wewe unapata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila kitu ambacho ni cha kheri, ukawa na nia namna hiyo, basi wewe utakuwa umo katika ibada na utakuwa ni mwenye kupata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, inatakikana sisi nia zetu tuziweke sawa sawa ili tuweze kukaa katika hali ya kwamba tunamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na muda, nitajitahidi tu niweze kuzungumzia jambo la pili. Jambo la pili ambalo linatakikana mja aweze kulifahamu, ndugu zangu katika imani, ni kwamba inatakikana mja aweze kuifahamu dini ya Kiislamu tena kwa dalili. Inatakikana mja aifahamu dini ya Kiislamu tena kwa dalili, kwa hoja. Kwa nini unaufuata Uislamu? Kwa nini umo katika Uislamu? Ujue ni kwa sababu gani? Unaona, inatakikana mja aijue dini ya Kiislamu kwa dalili, ndugu zangu katika imani. Uislamu ni nini? Uislamu, ndugu zangu katika imani, ni mtu kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile na kujiegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtii, na vile vile na kujiweka mbali na shirki na wale wenye kufanya shirki. Huo ndio Uislamu, ndugu zangu katika imani. Unajisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba unanyanyua mikono, mimi niko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yangu yote. Kama ilivyokuja katika aya, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, hakika swala yangu na kuchinja kwangu na uhai wangu wote na mauti yangu ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mlezi wa mbingu. Tena la sharika la, ambaye hana mshirika. Unajisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kwamba unafanya mambo ya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na kujiegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtii na kujiweka mbali na shirki na wale wenye kufanya shirki, wewe utakuwa umo katika Uislamu ulio sahihi. Ndugu zangu, tukisema kwamba Uislamu umekuja katika maratibu matatu, anasema ni Uislamu na imani na ihsani. Taangalia kwenye Uislamu. Uislamu, ndugu zangu katika imani, inatakikana mtu aufahamu kama tulivyosema kwamba aufahamu Uislamu wake kwa dalili. Uislamu una nguzo tano. Hii kila Muislamu anatakiwa afahamu, sio wewe tu na watoto wako na familia yako kwa ujumla. Nguzo hizi tano inatakikana uzifahamu na uzielewe na uzifanyie kazi. Shahada kwamba hapana mola apasye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakika Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyemtuma katika umma huu wa mwisho. Shahada, ndugu zangu katika imani, tunaitamka sana, mtu anaitamka, lakini yale maneno yanatoka katika ulimi wake basi, kwenye moyo tofauti. Mtu anasema kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Maneno tu, shahada aliyoitamka ni maneno mazito, ni umetamka neno ambalo ni zito, ukalitekeleza vile inavyotakikana, basi wewe utakuwa umefaulu hapa duniani na akhera, kwamba hapana mola apasye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kwamba wewe unakanusha miungu yote asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni batil, haitakiwi kuabudiwa, haitakiwi kuabudiwa isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lakini kama tulivyotangulia kusema, anatamka maneno haya mtu, lakini anaingia msikitini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, anatoka, basi yeye anaenda kwenye kaburi analiomba, anamuomba yule aliye humo katika kaburi, au anaenda kwenye mti anauomba, anaenda kwenye jiwe analiomba, ana mzimu wake anauomba. Kwenye biashara yake utakuta mlangoni amening'iniza kijihirizi, asema hiki kinaletea riziki, na hali ya kuwa yeye alisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwenye gari ameweka hirizi, anasema hii inanilindia gari yangu. Wapi na wapi, ndugu zangu? Wengine katika nguo wanashona, wanaweka hirizi kwenye nguo, wengine kwenye mikono, wengine kwenye viuno, inanilinda. Huyu ni Muislamu, anaingia msikitini, anatamka shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mpaka inafikia mtu anafariki, anaondoka katika dunia hii, watu wanaenda kufungua hirizi katika mkono wake au katika kiuno chake. Wewe umekufa unaabudu kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa unaitakidi kwamba yenyewe ndiyo ambayo inakulinda, yenyewe ndiyo ambayo ina uwezo, utakuwa umeshakwisha. Kama ulikuwa na itikadi ya namna hiyo, utakuwa wewe umeshamalizika, kwa sababu umeingia katika shirki iliyo kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, shahada ni jambo la kwanza ambalo linatakikana Muislamu Aijue kuitamka na maana yake, kwamba shahada hii ina maana gani. Anayetakiwa kuabudiwa ni Allah peke yake, hakuna mwingine. Ukishatamka umeshafunga milango katika miungu mingine isiyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Makuraishi walivyokuwa wanaambiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watamke shahada, walikataa. Walijua kwamba tukitamka tunakanusha miungu yetu yote ambayo tunaiabudu. Kakataa kabisa. Lakini sisi Waislamu wa leo walio wengi, nasema walio wengi, wapo wengi Waislamu ndugu zangu tukimani, wallahi hawajui. Anaitamka shahada, anaendelea na mambo ya ushirikina. Wengi sana, wengi sana. Kwa hiyo huu ni mtihani ambao umeukumba umma huu wa Kiislamu ndugu zangu tukiimani katika zama zetu hizi. Jambo la pili katika nguzo za Kiislamu ni kuisimamisha swala ndugu zangu tukiimani. Ni maneno mepesi sana tunayatamka, lakini ni shughuli. Nguzo hii ambayo tunaifahamu kwamba kusimamisha swala, watu walio wengi wanafeli ndugu zangu tukiimani katika swala hii. Wapo watu wanaswali swala mbili kwa siku, wapo wanaswali swala moja kwa siku, wapo wanaswali tatu kwa siku, wapo ambao wanazimaliza zote kwa siku, alhamdulillah. Na kuna wengine wanasubiria Ijumaa mpaka Ijumaa, wengine wanasubiria Idi mpaka Idi. Anasema kwamba yeye ni Muislamu. Hii ni nguzo ya pili baada ya kutamka shahada, usimamishe swala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka wepesi katika swala, ili mwanadamu asije akatoa udhuru wa aina yoyote. Akaweka wepesi wa hali ya juu. Ukikosa maji unatayamam. Maji yapo lakini yanakushinda kuyatumia kwa njia moja au nyingine, unatayamam. Una maradhi unashindwa kusimama, swali umekaa. Unashindwa kukaa, swali umelala. Swali kwa aina yoyote ile. Ukashindwa hata kuchukua udhu, huwezi kuchukua udhu, mtu ni mgonjwa kabisa na hakuna ambaye anaweza akamfanyia udhu, yuko peke yake na hata kunyanyuka hawezi, hakuna mtu wa kuweza kumtawadhisha. Unaambiwa swali vile vile, Allah atakulipa kutokana na nia uliyokuwa nayo na hali uliyokuwa nayo. Swala ni nyepesi, hakuna udhuru wa kuacha swala, ndugu zangu katika imani. Kwa nukta nyingine katika swala kwa watoto wetu, watoto tuwafundishe swala, ndugu zangu katika imani. Mtoto akiwa na akili ya kuweza kutambua, muelimishe swala. Ataswali vipi? Atamke maneno. Suna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeiacha, ndio maana tunafeli. Ametuamrisha kwamba watoto wakifikia miaka 7 tuamrishe waswali. Ondoka naye nenda msikitini kama ni wa kiume, wa kike basi aswali na mama yake hapo nyumbani. Waamrisheni watoto wenu kuswali wakifikia miaka 7. Wakifika miaka 10 wasiposwali wachapeni. Miaka 10 umchape ili aweze kujua kwamba jambo hili ni muhimu, ili akifikia wakati ambao ni wa faradhi kwake yeye kuiswali asione uzito wa aina yoyote. Lakini ndugu zangu, utakuta tunawaacha wanaenda mpaka wanafikia miaka 15, 20, ukija kugusa unaambiwa mzee kaswali wewe mwenyewe. Wewe nenda kaswali. Wewe si umezeeka unakaribia kufa, nenda kaswali. Mimi bado bwana. Nitaanza kuswali kwani mimi na nini? Bado tunatafuta maisha sisi. Wewe kaswali, wewe umeshazeeka wewe. Una kazi. Maneno yapatikana haya kutokana kwamba tumeacha sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ilivyokuja aya Mwenyezi Mungu asema kwamba falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, kwamba wajihadhari wale ambao wanaenda kinyume na maamrisho ya Mtume.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isije ikawapata fitna katika dunia hii kama walivyoifasiri, au isije ikawapata adhabu iumizao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inatakikana ndugu zangu kiimani, katika swala watoto wetu tuwaweke sawa sawa ili waweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amewaumba wao na vile vile akawapa neema za aina mbalimbali. Na zingine niendelea kama zaka. Muislamu akiwa na uwezo wa kutoa zaka, hii ni kwa wale ambao wana uwezo, asije akafanya ubakhili, atoe haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapa wale ambao wanastahili. Ni kitu kidogo kabisa katika zaka, ndugu zangu katika imani, usije ukaona ubakhili. Lakini hivi leo watu hawatoi zaka, wanatoa sadaka. Sadaka haina kiwango maalum, lakini sadaka ya zaka ina kiwango maalum. Mtu amefikisha zaka, lakini anatoa kiasi kile ambacho anajua mwenyewe anampa mtu, anasema nimeshatoa zaka. Hapana, kile kiwango ambacho Allah amekiweka, kama hujakitoa wewe bado hujatoa zaka. Wenye uwezo wa kutoa waweze kuitoa zaka hiyo. Ndugu zangu katika imani, ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Na vile vile kufunga Ramadhani, hili ni jambo ambalo ni maarufu, halina wasiwasi, na hili la kufunga lina neema kubwa. Tena utakuta hata watoto wadogo ambaye hata uwezo wa kuweza kufunga hana, anataka kung'ang'ania kwamba afunge. Wapo wa namna hiyo, mpaka inafikia wazazi sasa tunawaambia sasa pumzika sasa mwanangu, umefunga siku moja mbili, hebu pumzika kwanza. Anang'ang'ana, anataka afunge kama watu wengine wanaofunga, wanapenda jambo kama hili, jambo la kheri, alhamdulillah. Na vile vile la mwisho, akawa na mtu ana uwezo ni kwenda kuhiji katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyotukufu. Hili nalo ni kwa wale ambao wanakuwa na uwezo, basi anakuwa ni mwenye kwenda kuhiji. Ambaye hana uwezo, basi hawezi akalazimishwa na sheria. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, kama ulivyosema kwamba kutokana na muda wetu, kwa haya ambayo nimeyazungumza ni machache, mnayajua kweli, lakini nasema kwamba tuyazingatie ndugu zangu katika imani. Tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusome. Kusoma sasa hivi alhamdulillah, kuna njia ziko nyingi sana za kusoma. Inawezekana wewe kila labda huna uwezo wa kutoka uende darasani uchukue muda fulani, masaa mawili matano mpaka 6, lakini usomaji wa sasa hivi uko aina nyingi. Una simu yako unaweza ukawa unasoma Kwenye simu yako unaweza ukamuunganisha shekhe, bwana mimi nataka niwe mwanafunzi wako uweze kunifundisha mambo, jambo fulani jambo fulani, darasa hili siku hii mpaka siku fulani. Unafundishwa katika simu, unaendelea na shughuli zako, unafundishwa na unafahamu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna udhuru sasa hivi ndugu zangu katika imani, na hakuna udhuru kama zamani ilikuwa shekhe yuko mtaa sijui wapi, shekhe mmoja tu ndio ambaye watu wanamtegemea. Sasa hivi mashekhe alhamdulillah wamejaa ndugu zangu katika imani. Tusome tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kumwabudu vile anavyotaka yeye. Kinyume na hivyo, wallahi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa na mtihani ndugu zangu katika imani. Tujitahidi sana tuijue dini yetu. Dini ni ipi? Dini ya Uislamu. Kama anavyosema Mwenyezi Mungu, inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Na akasema waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuchagua kufuata dini isiyokuwa ya Uislamu, anaambiwa kwamba hutokubaliwa, hatokubaliwa na hiyo dini isiyokuwa ya Uislamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hutokubaliwa hiyo dini hiyo isiyokuwa ya Uislamu, na huko akhera utakuwa ni miongoni mwa wale waliopata hasara ndugu zangu. Kwa hiyo mimi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika elimu ambayo tunaipata aitie baraka tuweze kuitumia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo tunayahitajia sisi katika kuyajua katika dini yake, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tuweze kuyaendea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee watoto wetu na familia zetu tuweze kumwabudu yeye Subhanahu wa Ta'ala vile anavyotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa haya machache niishie hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala Atukutanishe katika siku nyingine ili tuweze kufahamishana yale ambayo yanastahili kufahamishana inshallah.